Karibu sana katika ibada ya siku ya leo.
Welcome to the service today.
Karibuni.
You're welcome.
Karibisha mtu, mwambie karibu.
Help me welcome somebody in the presence of God.
Mwelezeo umefanya vizuri kwa siku ya leo.
Tell them you've done well to be here today.
Hata mbinguni najua kama ulikuwa hapa.
Even heaven knows that you are here.
Sababu ni vizuri kumsifu Bwana, kumsifu, kumwabudu Bwana.
Because it's good to praise God. It's good to worship God.
Yeye haangalie wingi wa watu.
He's not looking at the amount of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye haangalie wingi wa watu.
He does not look at the amount of people.
Unajua wakati ingine katika maisha watu wanapenda kuangalia makanisa makubwa makubwa.
You know, sometimes in our lives, a lot of people want to look at the big churches.
Anasema labda nikienda kwa hiyo ndio nitabarikiwa.
They say, probably if I go there, that's where I'm going to be blessed.
Sio lazima ubarikiwe kama uko pale.
It's not a must that you'll be blessed when you go to a bigger congregation.
Mungu anasema iko mahali popote,
God says He's everywhere.
mahali watu wawili ama watatu wanakaa, yeye yuko pamoja nao.
Where two or three people are assembled, He is there with them.
Na amini tu ya kwamba yuko hapa.
Just believe that He's here.
Amini tu kwamba yuko hapa.
Just believe He's here.
Na yale mahitaji yako atakuwa anajibu.
And all the other needs, He will come and answer them.
Sababu anajibu kila kitu kwa wakati wake.
Because He answers every one of your requests at His own time.
Usikimbizane na mambo, patie Mungu na wakati.
Do not rush after stuff. Just give God time.
Hiyo ndio maana nitahubiri, sababu kila kitu ina wakati.
And that's why I'm going to preach. Because everything has a time.
Mbele sijahubiri, nataka kukaribisha wale na sehemu ya 10 ya mapato yao nipate kuomba, sababu hiyo pia ni sehemu ya kumwabudu Bwana.
Before I start preaching, I want to welcome everyone who has their tithe so we can pray. Because that's also another part of worshiping God.
Unapomtolea Bwana ni kumwabudu.
As you give to God, you're worshiping Him.
Wana wa Israeli wa Mungu akawaelezea, mnapotaka kwenda mubebe vitu zenu zote, sababu mkitaka kumtolea Mungu ng'ombe
The children of Israel, God told them, if you want to go, carry all your stuff. Because when you want to give God your cows, you will offer them to Him.
mtampatia, kama ni mbuzi mtampatia, kama ni dhahabu mtampatia.
If it's goat, you will give him. If it's gold, you will give him.
Hata kwenda kumwabudu Bwana, usiache vitu vingine nyuma.
As you're going to worship God, don't leave stuff back.
Baba Mungu, ninakushukuru sababu ya sehemu ya 10 ya dada huyu na wapendwa wengine ambao Bwana anatuma online. Baba, ninawacha mikononi mwako. Wao ambao ulisema tukujaribu kwa njia hiyo, tuone kama utafungua milango ya madirisha ya mbinguni. Tazama, wamekujaribu Yesu Kristo, jitukuze juu ya maisha yao. Fuatilia neno lako kwa matendo, kawafungulie milango ya baraka, kawakemee yule mwovu shetani kwa niaba yao. Kila tatizo lilosimama mbele yao, Yesu Kristo kapigane, ukaondolee milima ya matatizo, sababu ndivyo neno lako lilivyosema. Hata waliotoa sadaka na sadaka zingine za shukrani, sadaka zote zilizotolewa, yote naacha mikononi mwako. Tenda mema kwa ajili ya wapendwa wote, kwa ajili ya Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Mama, karibu, nataka nikushike mkono tuombe.
Ma'am, I want to hold your hand.
Biblia inasema waliokuwa na nguvu washike nguvu, washike mikono ya wako nguvu.
The Bible says that those who are strong, may they hold the ones who are weak.
Okay. Nilikuwa nataka niule, lakini kuja tu. Bwana kutie nguvu katika safari hii.
I just want to touch and pray you.
Bwana asimame na wewe mahali pote unapoenda, kila kitu unachokifanya, Yesu Kristo aonekane, akupigania, akutetee katika kila hali, akuondolee milima na matatizo, vikwazo zote akuondolee. Kama kuna mtu anasimama mbele yako, Yesu Kristo akapigane naye. Kama kuna mtu anakupinga, Yesu Kristo apigane naye. Baba, nakumwacha mikononi mwako, jitukuze kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Asante Mfalme mwenye uwezo, jitukuze juu ya mama huyu, jitukuze kwa nguvu yako na kwa uweza wako. Kila kitu inuka juu yake Baba, umpiganie. Kila anayesimama kinyume mapenzi yako Baba, umpiganie, muondolee matatizo na vikwazo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, jitukuze juu ya maisha yake. Tenda mema bure Bwana, mahali pote anapoenda. Oh, jitukuze, jitukuze Bwana, jitukuze Yesu. Asante Bwana Bwana.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Nasoma kitabu ya Mwanzo sura 40
I'm going to read in the book of Genesis chapter 40.
tanza 5 mpaka 23.
I'll begin from verse 5 until 23.
Sababu sitafasiria mambo yote, ningependa anzie kwa Kiingereza na mimi nitasoma Kiswahili kisha nitasummarize.
Because I'm not going to explain everything. I would read in English and then he will read in Swahili and then he will summarize everything. All right, I'm going to read Genesis chapter 40.
Naweza tu kusimama kama wanaposoma neno la Mungu.
Genesis chapter 40, verse 5 all the way to 23.
Each of the two men, the cupbearer and the baker of the king of Egypt, who were held in prison, had a dream the same night, and each dream had a meaning of its own. When Joseph came to them the next morning, he saw they were dejected. He asked Pharaoh's officials who were in custody with him in his master's house, "Why do you look so sad today?" "We both had dreams," they answered, "but there is no one to interpret them." Then Joseph said to them, Do not interpretations belong to God? Or do not interpret the dreams. Interpretation belongs to God. He told them. So the chief cupbearer told Joseph his dream. He said to him, "In my dream, I saw a vine in front of me, and on the vine were three branches. As soon as it budded, it blossomed and it clustered, ripped into grapes. Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes, squeezed them into Pharaoh's cup, and put the cup in his hand. This is what it means," Joseph said to him. "The three branches are 3 days. Within 3 days, Pharaoh will lift up your head and restore you to your position, and he will put Pharaoh's cup in his hand, just as you used to do when you were his cupbearer. But when all goes well with you, remember me and show me kindness. Mention me to Pharaoh and get me out of this prison. I was forcefully carried off from the land of Hebrews, and even here I have done nothing to deserve being put in dungeon." When the chief baker saw that Joseph had given a favorite interpretation, he said to Joseph, "I too had a dream. On my head were three baskets of bread. In the top basket were all kinds of bakers' goods of Pharaoh. But the birds were eating them out of the basket on my head." "This is what it means," Joseph said. "The three baskets are the 3 days. Within 3 days, Pharaoh will lift off your head and impale your body on a pole, and the birds will eat away your flesh." Now the third day was Pharaoh's birthday, and he gave a feast for all his officials. He lifted up the heads of the chief cupbearer and the chief baker in the presence of his officials. He restored the chief cupbearer to his position so that he once again put the cup in Pharaoh's hand, but impaled the chief baker just as Joseph had said to them in the interpretation. The chief cupbearer, however, did not remember Joseph. He forgot him.
Amen. Nataka nisome pia Kiswahili. Sio tabia yangu kusoma mingi sana, lakini kuna mambo nilipenda mtu aweze kuyasikia.
I also want to read in Swahili, but it's not my usual to read a lot of verses, but I just wanted everybody to understand this one.
Kitabu ya Mwanzo sura 40 mstari ya 5 20 hadi 23.
Genesis 45:23.
Biblia inasema wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokoaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani, Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Ambia mtu amefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuitafsiri. Yusufu akawaambia, kufasiria si kazi yenu, si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mulikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana kunamea, unachanua maua, vishanda vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii.
Matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika niliibwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapana hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokoaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Kazi ya mwokoaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii: nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukiondoa kichwa chako na kukitundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikiwa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akainua kichwa cha mkuu wa waonyeshaji na cha mkuu wa waokoaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa waonyeshaji katika kazi yake na kumnywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokoaji kama Yusufu alivyowafasiria. Lakini huyo mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Habari ya ndoto nilianza wiki iliyopita,
This sermon I started from last week.
na niliongelea sana habari ya ndoto.
The sermon of dreams, I talked about it a lot.
Ndoto inakosanisha watu wengi.
Dreams actually make people angry at each other most of the time.
Ndoto inatenganisha watu wengi.
Dreams can separate a lot of people.
Ndoto inafanya hata watu wapigane.
Dreams even make people fight.
Ndoto inafanya hata wengine ndoa ivunjike.
Some dreams can even make other marriages end.
Oh, nimeota, nimeota.
I've dreamt, I've dreamt.
Na nalamuka asubuhi saa mimi nimeenda.
And they wake up in the morning like, I'm gone.
Na ndoto ni habari kubwa sana.
Dreams are big, big information.
Ningepewa hata siku tatu ya kufuatana hivi ningefundisha mengi sana.
If I was given like 3 days just back to back, I could have taught a lot about dreams.
Na manake nataka kusema nini?
What I'm trying to say is, I will not be able to finish the message.
Sitamaliza yote. Nakata tu kifupi kifupi, niambie mtu ndani ya ndoto kunaweza kuwa ujumbe kutoka kwa Mungu.
I'm just going to go small, small parts so that I can tell someone in the dream, there could easily be a message from God.
Sababu kitabu ya Ayubu inasema
Because the Bible, the book of Job says,
Mungu anafungua mausia yake kuweka ndani ya mwanadamu.
God opens his vision and put it in people, in human being mind.
Maana yake tena Biblia ikaongeza kusema Mungu hawezi kufanya kitu kama hajaelezea mtu mmoja.
And the Bible added and said, God will never be able to do anything without telling somebody.
Hata kama anataka kufanya kitu hapa, anaweza kuelezea mtu hata akiwa mbali, ama hata mwingine akiwa hapa.
When you want to do something here, you might tell somebody even from a far place, or even tell somebody here.
Ndio maana nimeshukuru hata hapa kulikuwa mambo ilitendeka, nikasikia hata kuna mtu alikuwa ameota ndoto.
That's why I'm thankful. Even here, there were things that happened. There is somebody who had dreamt a dream.
Sababu gani?
Because
Ndani ya ndoto kuna ujumbe wa Mungu.
in the dream, there is always a message from God.
Na mtu aliyempokea Yesu Kristo, aliyejazwa Roho Mtakatifu,
And somebody who has received Jesus Christ, somebody who has been filled by the Holy Spirit.
kama vile niliongea wiki jana kwamba siku ya Pentekosto
Like I spoke last week, like on the day of Pentecost, the Bible said, the old will dream
Biblia ilisema wazee wataota ndoto, vijana wataona maono.
and the young people will see vision.
Maana yake ndoto iko, na kama ndoto iko,
That means there's dreams. And if there is dreams,
Mungu anataka kuongea na mtu yoyote,
God will want to speak with anyone and just tell them their life today or their life later,
amweleze maisha yake ya leo au maisha yake ya baadaye, hata maisha itakuja baada ya miaka 5 6,
or even life that will come even after 5 or 6 years.
sababu Mungu aweze kustukia.
Because God will not just be surprised.
Kama unaona kitu kinatendeka, hata hiki kinatendeka hapa,
If you just see something that has happened, even whatever happened here, God had already spoken to someone.
Mungu alikuwa Labda hakuongea na wewe, pengine aliongea na mtu mwingine, sababu kazi ya Mungu ni kuongea.
Maybe he did not speak to you. Maybe he spoke to somebody else. Because the work of God is to speak to us.
Na nikasema wiki iliyopita, mtu anaweza kuota akiwa analala,
And I said last week, someone might dream when they are asleep,
na wengine wanaweza kuota hata wakiwa macho hivi.
and some people might just dream when they're just awake.
Eko naangalia tu hivi, amone.
They're just looking, and you can see.
Amone.
You guys can see.
Nimeona mtu eko nakimbia mbio.
I've seen somebody running.
Nimeona mtu anaanguka pale.
I've seen somebody falling.
Usishangae, jua tu ya kwamba huyu ni muotaji.
Don't be shocked. Just know this is somebody who's dreaming.
Anaweza kuweko macho eko naota.
They can be awake and they can be dreaming.
Na wengine wanafunuliwa hata akiwa hivi kumadhabahu.
And others can just be shown while they're even standing on the pulpit.
Anaangalia tu akiwa naomba.
As they just look as they're praying.
Na inaelezea wale wanaongoza sana hapa na wale wanaimba hapa sana, usikuwe unazubaa, usikuwe distrait.
And I tell those people who lead up here and those who are singing up here, don't be just carried away. Don't be distracted up here.
Ujue ya kwamba hata ukiwa hapa Roho wa Mungu anaweza kufunulia kuonesha kitu.
Just know, while you're even standing here, the Holy Spirit might just reveal some stuff to you.
Ndio maana unakuta wakati ingine utakuta mhubiri mwingine akaanza kuomba, anafunga macho, anasema nimeona mtu eko na kivimbo hapa kwa shingo.
That's why you see sometime you'll find another preacher, when they start praying, they close their eyes. And then they say, I've seen someone that has like a wound up here.
Hata kama hayuko hapa, kuna mmoja mahali fulani anaweza kuwa ndugu yako.
Even if they are not here, there's somebody somewhere. They might be your relative.
Mungu eko naongea.
God is speaking.
Mungu eko naongea.
God is speaking.
Anaongea ukiwa unatembea, anaweza kuongea ukilala, akiweza kuongea hata ukiwa tu kwa nyumba yako.
He speaks when you're walking. He can speak when you're asleep. He can sleep when you're just chilling in your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Unasikia tu.
You just hear.
Supikie kwa mama Marcin simu.
Just call Mama Maxine.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi wanasema, niko busy sana.
A lot of people will say, I'm extremely busy right now.
Hata sasa mama Marcin hayuko kwa nyumba.
Even right now, if I call her, she's not at home.
Niko nakueleza mambo nimejua.
I'm just telling you things that I've known.
Wakati inakuwa nakaa tu kwa nyumba ama niko natembea,
Sometimes I just used to sit at my house, or I'm just walking around,
papa,
and then I just hear, Papa,
huyu ni kama ni fulani iko na nini.
this might be so and so calling me.
Nabeba simu.
And I just take the phone.
Napiga.
I dial their number.
Alo, hata nilikuwa nabeba simu sahihi nikupigie.
Hello? I was actually picking up my phone to call you right now.
Sababu gani?
Because why?
Mungu uongee.
God is speaking.
Na anaongea na wale weko na masikio.
And God speaks to people who have their ears open.
Ukiwa tayari kusikia, utasikia.
If you are ready to listen, you will listen.
Ndio maana niko naongelea ili kila mtu ajue ya kwamba kunaweza kuwa mtu anasikia njia moja ama nyingine.
And that's why I'm talking about it. So that everyone knows there might be something you hear in one way or another.
Hata mwingine akanielezea siku nyingine ya kwamba wakati mwingine akisikia hapa masikio yake inawasha,
And somebody else told me another day, when they hear that their ears are itching,
akianza tu kujikuna na concentrate,
when they start itching and they just start concentrating,
anasikia ni kama mtu yuko anamuelezea,
they start listening to words. It's like somebody's talking to them.
na akifuatilia kuna kitu anaambiwa.
And if you follow up with it, there's something that is being told.
Sio baba yako anakuambia, sio shosho yako anakuambia, ni Mungu anataka kukuelezea.
That's not your father telling you anything. It's not your grandma telling you anything. It's God who is trying to tell you something.
Labda anataka kukuokoa na kitu fulani.
Maybe he's trying to save you from a situation.
Sababu kusudi ya ndoto
Or because the purpose of a dream is to warn, to help, to lead, to prepare you for what is coming.
ni kuonya, kusaidia, kuelekeza, kuonesha mambo itakayokuja. Kuna watu wanaambia kwamba usiende hii njia.
There are people who are being told, don't go this direction.
Mungu anaweza kumwambia akiwa anaangalia na macho hivi,
God was telling them, if you're looking just as you're watching, and they kept walking.
lakini akaenda tu. Sasa, hata singeenda, nilikuwa nasikia, hata roho yangu ilikataa.
And then they realized, oh, I should have not gone to this direction. I should have listened. Even my heart was saying no.
Hiyo ni kuonyesha nini?
That just says God was speaking to this person.
Mungu uongee. Anaongea akutoe katika shida, akuelekeze katika njia yake, akupeleke katika njia ya mafanikio.
God speaks to get you out of trouble, to lead you in his direction, to lead you in the ways of success.
Wengine wanaonywa,
A lot of people have been warned too.
wanamuonya usiendelee katika hii njia, sababu ukiendelea katika hii njia utapata shida.
They're just being warned. Don't continue this journey. Don't continue in this direction, because if you continue, you will find problems.
Na hiyo ndoto watu wengi huidharau sana,
And a lot of people ignore that type of a vision.
ndoto ya kuonywa.
That vision of being warned.
Unaamuka tu asubuhi, kwanza unakuwa na uchungu sana.
You just wake up in the morning, you start feeling some type of pain.
Niliota mbaya sana.
Oh, I dreamt so bad.
No, niliona ni kama beko nanikemea sana.
It looked like they were stopping me from something.
Niliona ni kama beko naniongelea vibaya.
It looked like people are talking bad about me.
Sikiliza tu vizuri.
Just listen.
Labda ulikuwa umeonywa uende njia nzuri.
Maybe there's a warning so that you can At the right direction.
Basi ndoto iko kubwa sana.
So the vision is big.
Habari ya ndoto ni kubwa sana,
The sermon of dreams is just big.
sababu kila mtu anaangaliaka saa yake, na mimi niko naangalia yangu pale.
Because everybody just look at their time. I'm also looking at mine back there.
Nataka kwenda habari nimesoma leo.
I want to go to the next message that I spoke about today.
Leo nilikuwa naongelea kuhusu tafsiri ya ndoto.
Today I was talking about the translation of dreams.
Kila ndoto ina tafsiri yake.
Every dream has its own translation.
Na Yusufu akasema tafsiri ya ndoto ni yule mwenye kupeana
And Joseph said, the translation of dream, it comes from the person who gives the dream.
ndio anaweza kutafsiri.
He's the only one who can translate the dream.
Inamaanisha kama unapata ndoto, usiende kwa mganga akuulize, usiende kwa mtu mwenye haelewe mambo.
It means if you get a dream, don't go to a witch doctor to help you. Don't go to somebody who does not understand things.
Kila ndoto ina tafsiri yake katika Biblia.
Every dream has a translation in the Bible.
Kila ndoto ina tafsiri yake katika Biblia.
Every dream has a translation in the Bible.
Kama mtu anakupatia ufunuo wa ndoto iko tofauti na Biblia,
If somebody gives you a translation of the dream away from the Bible, just refuse.
kata. Kata.
Refuse.
Mfano, mtu mmoja akaamuka akasema, nimeota huyu bibi uko naye sio wako.
For example, somebody woke up and said, I've dreamt. This wife that you have is not yours.
Naona sasa ni kweli.
And you just say, yeah, it's true.
Unaenda unakataa sasa sababu alilota.
And you go and divorce your wife because they dreamt.
Mwambie wewe ni shetani.
Tell them you're a devil.
Mweze wewe ni shetani.
Tell them you're a devil.
Sababu huyu Mungu hawezi kuchanganyikiwa.
Because this God does not do those type of mistakes.
Yeye hawezi kuchanganyikiwa.
He will never be confused.
Hawezi kusema wawili walioungana wamekuwa kitu kimoja mpaka mwisho wa maisha yao.
He will never say, those two people have come up together that have become one until the end of their life.
Kisha kuja useme nimeona watu wamemaliza mandoa hivyo.
And then you will come and say, I've seen people finishing marriages like that.
Nimeona watu wameacha ndoa.
People have left their marriages because of that.
Oh, Mungu aliniambia.
Because God said, I quote, let me tell you, that's not God.
Mungu aliniambia. Hata nikuelezea sio Mungu. Kama mama, mimi namwamini Mungu sana.
My people, I trust God.
Nampenda Mungu sana.
And I love God so much.
Na nimetoka naye mbali.
And I just came from afar with Him.
Nimetoka naye mbali.
I come from a very place, far place with Him.
Hautakuja kunielezea kwamba bwana wako ulikaa naye miaka 10
You will not come and tell me that the man that you've stayed with for over 10 years,
ukute mama moja alote ndoto
one woman dreams somewhere.
akuelezea sema Mungu anasema sio bwana wako mnaachana.
He comes and tells you that this is not your husband, you should split.
Nitakwambia uko mjinga.
And then you come here and you tell me, I'll just tell you you're stupid.
Nakwambia uko mjinga. Ni Mungu gani huyu?
Which type of a God?
Mnielezee ni Mungu gani?
Which type of a God?
Sio le Mungu mimi namwamini.
Because that's not the God that I serve.
Sio le Mungu mimi namwamini.
It's not the God that I believe.
Angejua tangu mwanzo, anafunjaka tangu mwanzo.
If he knew from day one, he can stop from day one.
Njoo akasema ni kifo tu kitawatenganisha.
That's why he said it's only death that do you part.
Maana yake mmoja akifa njoo matengano.
That means if one die, that's the separation.
Basi angalia vizuri wakati unapata ndoto.
So then keep paying attention when you get a dream.
Unaambia nani?
Who are you telling your dreams?
Tafsiri gani amekupatia?
And what translation are they giving you?
Hiyo tafsiri inaingiana na Biblia?
That translation, does it go according to the Bible?
Kama ingiane na Biblia, achana kwanza na huyo, tafuta mtu mwingine.
If it does not go with the Bible, just stop right there. Look for someone else.
Na zaidi ya yote, tafuta mtu wa Mungu.
And above everything, look for someone who believes in God.
Tafuta mchungaji.
Look for a servant of God.
Tafuta mzee wa kanisa ambao unajua huyu anaombaka.
Look for a deacon or a man of God.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tuko na wazee wanaombaka.
Somebody who prays, praise God. Even here, there's a lot of men who praise.
Tuko na wamama wanaombaka.
We have a lot of women that pray.
Umuulize, nimeota hii.
Just ask them. I had a dream. I dreamt ABCD.
Wewe unaona inaweza kuwa nini?
What do you think it could be?
Pimanisha ile tafsiri na neno la Mungu.
Try and compare the translation they gave you with the Word of God.
Kama inaenda kinyume na neno la Mungu,
If it goes away from the Word of God, do not fight.
msipigane, mwambie tu sasa, tafadhali nashukuru, na upate kwenda.
Just tell her, please, I appreciate, and you can take your leave.
Kila ndoto ina tafsiri yake.
Every dream has its own translation.
Biblia inasema siku moja watu wawili wakaota ndoto wote pamoja,
The Bible said, one day, two people dreamt at the same time,
na kila moja ndoto yake ilikuwa na maana yake tofauti.
and everyone had their own dream with a different translation.
Mara nyingi ndoto kutoka kwa Mungu
Most of the time, dreams that comes from God, it stays in your heart.
inakaa kwa roho, hata hutasahau mbio.
You will not even easily forget it.
Hata kama unajaribu kufanya fanya mambo mengine, unasikia ile mambo iko narudia,
Even if you try and do a lot of other things, you will keep hearing those things coming back to you.
jua ya kwamba hapa kuna ujumbe.
Just know there's a message right there.
Usizarau, jaribu kutafuta ujue ni kwa nini ulipata hiyo ujumbe.
Do not ignore. Try and find out why did you find that information.
Nina mifano mengi nilipasha kuleta, lakini sitaweza kuileta sababu ya muda.
I have a lot of examples that I was supposed to bring, but I will not be able to give all of them because of the time we Have.
Biblia inasema hawa watu wakaota ndoto wawili siku moja,
The Bible says these people dreamt the same day, two different dreams.
wakaamuka wakiwa na mafadhaiko, wakiwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo.
They all woke up sad. They woke up while they had already given up. Their heart was broken.
Na hawa watu walikuwa watu wakubwa,
And these were men of power.
walikuwa wanatumika kwa nyumba ya mfalme,
They were working in the king's palace.
walikuwa wanampatia mfalme chakula.
They were giving the king food.
Unajua mtu akumpatia mfalme chakula
You know, the person is supposed to give the king food.
sio kila mtu.
It's not everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe najua kuna watu wakikupatia chakula nasema hii sitakula.
Even you, I know that there are some people, if they give you food, you won't eat.
Sasa unielezee mfalme, sio kila mtu atampa chakula, ni watu wataamini.
Now you can imagine the king. It's not everyone who is going to serve him. It's just specific people that serve.
Na hawa watu walikuwa na makosa walifanya,
And these people had issues, they had done mistakes.
wakatupwa gerezani.
And they were thrown in jail.
Walipowekwa gerezani, wakapata kijana alikuwa anaitwa Yusufu.
When they were placed in prison, they found a guy called Joseph.
Yeye alifungwa bila makosa.
He was also in there by mistake.
Yusufu anakuwa anakaa pale.
Joseph was just in there.
Hiyo siku hao watu walipoota ndoto,
That day that these people dreamt, the Bible says they woke up sad.
Biblia inasema ya kwamba waliamuka na mafadhaiko, hawakuwa na furaha.
They were not happy.
Ndio Yusufu akawauliza, kwani ni shida gani nawapata?
So Joseph asked them, what is the problem? What found you today?
Wakasema tumeota ndoto na hii ndoto inatufadhaisha sana.
They said, we had a dream. And this dream has made us sad.
Ndio Yusufu akasema, hii kutafsiri ndoto
But then Joseph told them the translation of dreams is the work of God.
hii ni kazi ya Mungu, sio kazi yenu, lakini munielezee, Mungu anaweza kunisaidia niuelezee.
It's not your work. But you can tell me, God might be able to help me to translate your dreams.
Huyu wa kwanza akaanza kumuelezea,
The first guy started telling him about the dream.
akamuelezea, nilipokuwa kwa usingizi niliona mti wa mzabibu.
And he started telling him, when I was in my deep sleep, I saw a vine, a tree of a vine.
Huyo mti ulipomea ulitoa matawi tatu, 1, 2, 3.
When that tree grew, it produced the three different branches. 1, 2, and 3 branches.
Na hii matawi tatu ikaanza kutoa dhabibu, ilianza kuivya.
And these three branches, they started producing grapes that were already ripe.
Na mimi nikabeba hiyo mvinyo nikaanza kuifinyia mkikombe ya Farao,
And I took that and I started pressing it in the cup of the king Pharaoh.
na nikampatia Farao.
And I served Pharaoh.
Farao akabeba akakunywa.
And he took it and he consumed it.
Yusufu akasema, maana hiyo ndoto inamaanisha kwa siku tatu utarudisha kwa fasi yako na utaanza kumpatia Farao tena kinywaji.
Joseph said, the meaning of this dream, it means in 3 days you will be restored in your position and you will continue being a cupbearer for Pharaoh.
Huyo mwingine aliposikia mwenzake amepewa maneno mazuri,
And the other one, when he heard about the translation of the other friend who was sounding good, then he was like, I also tell you mine.
na yeye akasema nikuelezee yangu. Ndio pale nakuelezea, munaweza kuota mwe wote siku moja,
And that's why I'm telling you, you might all dream the same day,
lakini kila moja ndoto yake iko tofauti na mwingine.
but everyone has their own different dreams.
Huyu aliota kwamba iko nakimbizwa na imbwa,
This one dreamt that the dog was chasing him.
akiwa anakimbia anashangaa, anaanza kuruka juu, umbwa anabakia chini.
While he was running, he realized that he's just jumping. And then God stayed, or the dog stayed down.
Na huyu mwingine akanielezea, yeye alikuwa anakimbizwa, akashangaa anaangukia mshimo.
And the other one told me, they were just running. They realized they just fall into a ditch.
Watu wote wawili walikuwa wanakimbizwa, lakini kila ndoto iko na tafsiri yake.
All these people were just running. But every one of these two dreams have different meaning.
Ningependa kuelezea, lakini sitakuelezea sasa hivi.
I would love to tell you, but I won't tell you now.
Maana yake watu wawili wanaota na kila ndoto iko na tafsiri yake.
That means two people have dreamt, and every dream has its own translation.
Huyu wa pili akamueleza, na mimi niliota kukichwa yangu nilikuwa na lungo tatu,
And the second one told him, and I also had a dream. On my head, I had the three baskets.
na hiyo lungo tatu mlikuwa chakula kila namna.
And in the baskets, they were all type of food.
Nikiwa nao kukichwa hivi, wandeke wakaja wakaanza kula, wakaanza kula ikiwa pa kichwa changu, hata wakamaliza yote ikiwa pa kichwa changu.
While I had them on my head, the birds came and they started eating. They started eating the food while it was on top of my head. They actually even finished all of it while it was on top of my head.
Yusufu akawaelezea, hiyo inamaanisha siku tatu itafika, utarudisha kwa fasi yako, lakini utaenda kuuawa.
Joseph told him, this means in 3 days, they're going to put you back in your position, but you're going to be killed.
Farao atakutundika kwa muti na mwili yako utabakia pale, wandege wataikula yote.
The king Pharaoh will hang you, and your body will be there, and the birds will go eating the body.
Ndiyo, kila mtu ameota.
Yes, everybody has dreamt.
Umeota nini?
What have you dreamt?
Nini uliota?
What was your dream?
Neno uliota inakusaidia ama ikusaidie?
And what the dream you had, does it help you or it does not?
Sababu ujumbe mingi ya ndoto
Because a lot of messages from dreams is to tell you the good things about you, or to tell you the bad things that you did.
ni kukuonyesha mazuri yako ama kuonyesha mabaya uliyoyafanya, ama Mungu akuelezea anataka kupeleka fasi gani,
Or God is showing you where He wants to take you.
anataka kufikisha mahali fulani.
Where does He want to get you?
Sasa wewe
Now, you who dreamt, what did you dream?
uliota nini? Na hiyo ndoto ulipoota ulijua maana yake?
And that dream that you had, did you know the meaning of it?
Sababu inaweza kuwa pengine kusaidia mtu,
Because maybe it was a dream that is supposed to help somebody.
inaweza kuwa pengine hata kuokoa mtu, lakini wakati haujasema itabaki ndani ya moyo wako.
Maybe it's supposed to help somebody or save somebody. But when you don't say about anything about it, it will just stay in your heart.
Wengine wanapitia shida siku ya leo,
A lot of people go through problems today.
sio sababu hawakuoneshwa.
It's not because they did not see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kumbuka ndani ya moyo wako, labda kuna mengine unapitia, na ile mambo unapitia huko unajiuliza yanatoka wapi.
Just remember in your heart, there's a lot that might be going through. And a lot of things that you might be going through. You're just asking yourself, where is it coming from?
Labda Mungu aishakukuelezea uko unateseka hivi ni sababu fulani, ni sababu fulani.
Maybe God came and told you, you are suffering this way because of ABCD, because of this and that.
Na ile mambo unasikia na kuja katika moyo wako, unaidharau tu, unasema ile ni ndoto tu.
And every time those things will come back to your heart, and you just ignore them. And you just say it's just a dream.
Ndani ya ndoto kuna ujumbe kutoka kwa Mungu, na ikiwa unaifuatilia kwa makini itakusaidia.
In the dream, there is message from God. And if you follow up with the dream, it will show you.
Ukiifuatilia kwa makini itakusaidia, sababu hii ndoto inafikisha watu wafike katika nyumba ya wafalme.
If you follow up with the dream, it will help you. Because this dream, it has helped people to get into the houses of kings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafikiri mnasahau kitu kimoja kikubwa sana.
I think you guys have forgotten a big thing.
Kuna kitu kikubwa unasahau kinaweza kukupeleka mbali mbali.
There is something big that you forget. It might take you so far. Very, very far.
Acha nimalizie hapo.
Let me finish there.
Juzi nilikuwa nafuata mnenaji mmoja hivi.
The day before yesterday, I was just listening to a certain preacher.
Huyo mnenaji akatuambia, nakata tu kifupi sababu ya masaa,
And he told us, I'm just going to short it because of time.
akatuambia tangu 2021 alikuwa anaota kwamba atamjengea Mungu kanisa, na hiyo kanisa ilikuwa inahitaji $400,000.
He told us, from 2021, they were dreaming that they will build God a big church. And that church needed 400,000.
Hakujua kule itatoka.
They did not know where it would come from.
Tangu 2021 mpaka 2025 mchango wote walichanga haingefika hata 50,000.
From 2021 until 2025, all the contributions they did, it could never even get to 50,000.
Lakini kupitia ndoto yake alikuja kupata siku moja 400,000.
But because of his dream, he found one day and he was able to get the $400,000.
Mbona kudharau ndoto?
Why ignoring dreams?
Kama unaweza kufanya siku moja ukuwe tajiri msiku moja, mbona uidharau?
If dreams can make you one day to be rich, why do you have to look down upon it?
Mbona uweze kushikilia sema hii ndoto ni Mungu alinipatia siku moja itatimia?
Why can't you say that this dream I was given to by God and it will come to pass?
Watu wanaiona tu wanasema hiki kitu ya bure bure hivi. Ndani ya ndoto muna mafanikio makubwa.
People just look and say it's just nothing. Inside a dream, there's a lot of success.
Ndani ya ndoto Mungu peleka watu mbali.
Inside a dream, God leads people afar.
Huyo mhubiri mwingine akatuelezea, akawa naota siku moja atakuja kuomba ku State House ya president.
The other preacher told us, he was dreaming. One day he will come and pray in the state house, the president just in the dream.
Kwa ndoto tu, akiwa naota eko mu State House, eko naomba, akasema sasa mi huyu niko huko Kongo, hata passport sikwake nayo, hata kwenda nje ya Kenya, ya Kongo sijawahi kufika, nitafika namna gani ku State House?
As he was dreaming, he was in state house just praying, praying. Then he said, me, who is in Congo? I don't even have a passport. I've never even stepped out of my country. How will I get to state house?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndani ya ndoto kuna ujumbe wa Mungu, na ukishikilia kwa maana inaweza kupeleka mahali.
Inside a dream, there's always a message from God. And if you hold it with strength, it might take you somewhere.
Huyo jamaa akatuelezea, mimi nirudie tu ile mambo alituelezea, nikuelezee tu.
And that guy told us, I'm just repeating what he told me.
Akasema wakati president alianza kufanya kampeni,
He said while the president started campaigning, he slept
yeye akalala usingizi, akaota ndoto
and he dreamt
wamemuua president.
that they have killed the president.
Akaamka asema, hii ndoto naona ni ya kweli ama ni ya uongo?
He woke up and said, oh, this dream I've seen, is it true or false?
Hakuwa anajua Kiingereza.
He did not understand English.
Akasema acha niite mtu wa Kiingereza atafsiri.
He decided to call an English person to come and translate for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mtu akatafsiri, akaweka kwa Facebook.
Somebody translated the dream. And they put on Facebook.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaleta tu habari wanielezee.
I'm just bringing the news I was told.
Akaiweka kwa Facebook, akaiacha pale.
They put it on Facebook. And they put it there.
Akaja kusikia simu inalia.
And then they had a call one day.
Simu inatoka kwa mmoja wa karibu wa president.
The call came from the close people from the president.
Akamuelezea, sisi hapa tunakupikia ni waongozi ule president ulikuwa unataja.
They told him, we are just calling you from the office of the president.
Na unasema uliota ndoto amekufa, itakuwaje?
And you say you had a dream that he's dead. How will it be?
Asa nimeota wamempiga masasi amekufa.
He said that I dreamt that they shot him and he died.
Lakini hivi niko nasema, niko naendelea kuomba, hata kufa ataishi na atatawala.
But as I'm saying, I'm still praying. He will not die. He will live and he will lead the dream.
Ndoto, ndoto.
The dream.
Ile mambo akabakia wanajiuliza sasa itakuwa namna gani?
And they just kept wondering, how will it be?
Wakamweleza sababu uliota hivyo, tunakutumia pesa tike, nunua passport na utakuja Amerika.
And he told them, because you dreamt that way, we are going to send you money for transportation, find a passport, and come here in America.
Hajue English, hana rafiki, hana baba, hajue mtu.
He don't know English. He does not have a friend. He does not have a father. He does not know anybody.
Akatumiwa kila kitu, akuye wapi? Amerika.
He was sent everything to come in America.
Bakana mchunga kule kwa airport, siku alikuwa afike.
They were waiting for him at the airport the day that he was supposed to be here.
Ile siku alikuwa anashuka hapa, ndio siku alimpiga president masasi, ikaingia kwa masikio.
That day that he was getting in, that's the day that they tried to shoot the president and he went right past him.
Na huyu jamaa alikuwa kwa airport beko na mbeba
And this person was at the airport, they were picking him.
akitoka Kongo, na ndoto aliota 2021.
He was coming from Congo. And the dream he had in 2021.
Akaonyesha kwa alikuja kumbeba, hata kufa.
And he told the people who came to pick him, he will not die.
Mungu alielezea hata kufa.
God already told me he's not going to die.
Jamaa wanambeba haraka, japo watu walikuwa wanakataza kufika pale kulikuwa president, yeye akafika pale peko president na akaenda kuomba.
As they picked the guy from the airport, even though the other people were being stopped from going to the president, he was taken to the president and he went to pray.
Siku bwana alikuwa anapeana, alikuwa anafanya nini inauguration yake, aliitwa na barua official yeye mwenyewe,
The day that they were inaugurating our current president, this pastor was called with an official letter to be there.
akasema tunakualika kwa inaugurate ya president.
They welcomed him to be at the inauguration of the president.
Kila kitu anasema mimi kuingia sasa State House sio problem.
He was telling us, now I can walk in State House anytime I want.
Anaingia wakati anataka, anatoka wakati anataka.
I just go there anytime I want and I come out anytime I want.
Ndugu zangu, kuna mambo tunadharau katika maisha.
There's a lot of things we ignore.
Mengine katika maisha yako haiendelee.
There are so many things that don't continue, don't come.
Mungu alikuwa kufunulia.
God has shown you.
Mwingine akatufundisha.
Another one told us,
Baba moja, mama moja,
there's somebody, a woman, a man, someone.
baba moja, acha niseme vile sababu sio mimi, ni ndoto nilipewa.
Yeah, somebody. Yeah, it's somebody who told me the dream.
Baba moja, mama moja, wamekaa miaka 7 kwa ndoa,
Just a woman or a man somewhere. They had stayed together in 7 years in marriage.
habana na mtoto.
They did not have a kid.
Siku moja mhubiri anakuja.
And one day a preacher came.
Ndio napendaka hata wahubiri wengine.
And that's why I even like other preachers.
Na nikiwa nahubiri, fanya nguvu usikie kitu.
When I'm preaching, try your best and get something.
Fanya usikie tu, asema kuna kitu alisema siku ya leo.
Try and understand something that I'm preaching.
Ule mhubiri alikuja.
The preacher came.
Yeye alikuja tu kuongelea habari ya msamaha.
He just came to speak about forgiveness.
Akaongea watu waombe msamaha, watu watubu, watu wamrudie Mungu.
He just told people to learn how to forgive, learn how to ask for forgiveness, repent and go back to God.
Kama kuna kitu ulifanyaka katika maisha yako, omba Mungu akusamee.
If there's something you did in your life, repent.
Mambo mengine tunapitia, Mungu alishakuongea kitambo.
Some things that we're going through, God had already spoken long ago.
Wewe tu ndio ulikuwa hujasikia.
You're just the one who did not hear.
Ule mhubiri akahubiri,
The preacher preached.
akamaliza tu vile tunakuwa tunamaliza.
And he just finished like we normally finish.
Akasema kama kuna kitu litendako ushakusahau
And he said, if there's something you did and you've forgotten, and you want to ask for forgiveness, come, let's pray.
na unahitaji kuomba msamaha, kuja tuombe. Sababu wengine wao wakisema tuombe, anasema hapana, sio mimi.
Because the other people, when they say, come we pray, they always say, no, it's not me.
Wakaja kuomba,
The people came and they prayed with him.
wakaomba, wakaomba.
They prayed. They prayed.
Ule baba ule mama wakaenda kunyumba, akiwa kwa ndoto akaanza kulota.
That person decided to go home. While they were dreaming, he started seeing.
Mungu anampeleka kule kwao kijijini.
God took them all the way to the village.
Kuna watu wanakuwa teko na lota na lota, anaenda mpaka kule alikuwaka zamani.
There are people sometimes when they dream, they are taken all the way back to where they were.
Usizarau, usizarau.
Do not ignore.
Pengine Mungu anataka kurusha mahali pengine haujui.
It might be something God is taking you somewhere back there to see something.
Akawa analota kwa ndoto, alikuwa mtoto.
As he was dreaming, in the dream, he was a young kid.
Na pale kwao alikuwa mtoto, alikuwa anasema mimi sipendi watoto kabisa.
And while he was a kid, he was saying, I do not like kids at all.
Na alikuwa anasema padirisha hivi,
And he used to stand on the window like this.
na ni hadithi tu nilipewa ya ndoto.
It's just a dream I was told by somebody.
Akiwa padirisha kwao, eko naangalia nje, kulikuwa mtoto mmoja wa jirani.
While he was standing at the window, he would look outside. There was a kid, a neighbor's kid.
Eko na tambala.
He was just crawling.
Eko na tambala.
They were crawling.
Na unajua kule kwetu kumugini kule kwa bisima.
And you know, in our village, there was a ditch.
Unajua kisima?
Yeah, I know what it is.
Kisima, kuna mtu anajua kisima?
A well.
Sasa ule mhubiri akatuelezea,
And the Bible and the preacher told us,
ule mama akaanza kuota ndoto, ule mzee akaanza kuota ndoto, ule kijana akaanza kuota ndoto, ama ule mtu akaanza kuota ndoto.
and that woman started dreaming, or that man started dreaming, or that young man started dreaming, or that person started dreaming.
Akaona alikuwa kule kwa kumugini, akiwa kwa dirisha, akaona mtoto wa jirani yuko anatambaa.
He saw that he was in his village. He was at the window. He saw a neighbor's kid crawling.
Na mtoto alikuwa anaenda kwa kisima, akaona pa kisima anachungulia.
And that kid was crawling towards the well. And he saw the well and he looked in there.
Unajua kama unaangalia mumai,
And you know, if you look at the water, hallelujah,
haleluya, unaona kama muko mtu kama wewe.
you always see like there's somebody like you in there.
Na ule mtoto akaangalia, akaona mule mumaji ni kama kuna mtu mwingine.
And that baby looked. Of course, he saw like it's another baby in there.
Mtoto akasema, akafanya hivi, ule kwa mule naye anafanya hivi, akafanya hivi, ule mtu naye anafanya vile.
The baby decided to try the water, and the person in there also did the same. The reflection kept seeing. It was a reflection with the baby.
Mtoto akasema mko mtu humo.
The baby said, oh, there could be somebody here.
Mtoto akaingia mule mkisima, akaanguka ndani.
And the baby fall in there. And he went in there.
Na huyu jamaa, huyu mtu
And this person who was looking at the window
hakuelezea mtu.
did not tell anyone.
Akafunga mlango, akaingia.
Closed his door, and he went back to his business.
Watu wakaja tafuta mtoto, wakalia, yeye alijua hata kuongea.
And people came and looking for a kid. People cried. He knew, but he did not say anything.
Ilibidi mtu mmoja aseme.
It needed somebody to come and speak.
Kunaweza kuwa kitu Mungu alikuwa anataka kufunulia ujue.
Could be something God is trying to show you, but you're not saying.
Sababu pengine ulikosa kuomba msamaha.
Maybe because you did not ask for forgiveness.
Siku ya leo ninaomba.
Today I'm saying.
Siku ya leo ninaomba.
Today I'm praying.
Kuna mambo unapitia inakusumbua.
There are things that you're going through. It just gives you a hard time in
Labda pengine kuna kitu ulipitia katika wakati wa zamani.
Maybe there's something you did all times.
Labda Mungu alikufunuliaka.
Maybe God showed you.
Sababu Ayubu anasema
Because Job says,
Mungu anaongea mara mbili hata mara tatu, sababu mtu apate kusikia kile Mungu anataka kusema.
God speaks even 2 or 3 times so that a human being can understand what God is saying.
Labda kukuelezea na ulisahau.
Maybe God told you already and you forgot.
Alikueleza tena akakukasahau, akakueleza tena.
He told you again. And he told you again and you forgot. He told you again.
Sasa amenituma, anasema ndani ya ndoto kuna ujumbe, ndani ya ndoto kuna ujumbe.
Now he sent me to tell you, in your dream, there is a message. In your dream, there is a message.
Hiyo ujumbe inaweza kupeleka hata katika nyumba ya mfalme.
That message can be able to even get you to the palace.
Hiyo ndoto inaweza kufanya ile mambo ulikuwa unatarajia kwa Mungu upate kuyapokea.
That dream might also make you get the things you are depending on from God.
Njoo ikafanya Yusufu, sababu ya ndoto yake, akawa waziri wa kwanza katika nchi ya Misri.
That's what it made Joseph. Joseph, because of his dream, he became the prime minister of Misr because of his dream.
Sababu ya ndoto yake. Unataka kwenda mbali, unataka kumuona Mungu, angalia uliota nini.
Do you want to go far? Do you want to see God? Think about what you dreamt.
Uliambia nani?
Who did you tell?
Sababu pengine ulielezea mtu ambaye hakusaidie.
Because probably you told somebody who is not helping you.
Na huyo mtu pengine ulimwambia njoo anafanya uteseke zaidi.
Maybe this person you told is the one who has made even you to suffer more.
Kama vile nilisema wiki iliyopita, kuna watu ambao wanapitia shida leo
Like I said the other week, there are people who go through problems today
ni sababu waliota ndoto, na hiyo ndoto wakaiwekea wa mashetani, wakaelezea watu wabaya, wakafunga mambo yao.
because they had a dream, and that dream, they ignored it. They told the wrong people and they closed their blessing.
Kama vile nikuelezea wiki jana, nikaota ndoto.
Like I told you last week, I dreamt.
Katika kuota ndoto nikaja kuisema kanisani, nikaona nafasi mzuri.
While I was dreaming, I came and I said it in church. I saw that it's a good place.
Kumbe kulikuwa mtu anasema leo utakufa.
So there was somebody who had prepared my death while I was asleep.
Nikiwa nalala usingizi, chura kabambi hivi mweusi anapanda paka ukitanda na iko ananifinyanga, nashituka.
A big black frog came all the way on my bed and he was just pressing me. And I woke up.
Hey, Yesu!
Oh, Jesus.
Kuja kuangalia, nilikuwa kwenye ndoto.
And when I realized I was in a dream, there was an old woman.
Mama moja mzee alikuwa anakuja, akafika akafungua mlango, sababu mchawi hata kama unafunga mlango anafungua,
He came and opened my door. Because for which person, even if you close your door, they're still able to get in.
isipokuwa tu damu ya Yesu Kristo amfanya asifungue.
It's only the blood of Jesus that helps them not to go past the door.
Akafungua mlango, akaingia mnyumba, akawa chura kubwa, akapanda mpaka juu ya kitanda.
Opened the door, got in my house, and he became a big frog. All the way climbed on my bed.
Nikiwa nalia nakufa, nakufa, Jesus.
While I was crying, I'm dead, I'm dying. Jesus.
Kuamuka hivi, mkubwa wangu anakuja, anataka kuangalia chura yoi.
When I woke up, my big brother came. He came and looked in and he saw the big frog.
Nimefanya nini?
What have I done?
Sababu tu nilishuhudia.
Because I just testified in church.
Nimefanya nini?
What did I do?
Anataka kujiua.
They want to kill me.
Nikasema na wao utatoka nitakuua.
And I decided you're not going to go anywhere.
Nataka mtu siku ya leo achukue uamuzi.
I will kill you. I want somebody to take a decision today.
Ingia ndani ya ulimwengu wa rohoni, uanze kukumbuka Yesu, jambo gani linasumbua maisha yako?
Just get into the spiritual world and try and understand and remember Jesus. What could be Disturb in my life.
Yesu, hii ndoto niliota itatimia, itatimia?
Jesus, these dreams that I dream, will it be possible or not?
Ulinielezea nitajenga manyumba mengi, ulinielezea nitanunua magari mengi, ulinielezea nitaanzisha makampuni, mbona inaonekana inakawia?
You told me I'll build big houses. You told me I'll buy a lot of cars. You told me I'll start a lot of companies. What does it look like? It's taking too long.
Na ni siku ya leo kumkumbusha Yesu.
Today is the day to remind Jesus.
Mwambie leo Yesu, nikumbushe kama kuna mahali ambapo nimefanya ndoto yangu isitimie,
Today, just tell him, Jesus, remind me. If there's something that is making my dream not to succeed,
acha ipate kutimia siku ya leo.
may it succeed today.
Najua Bwana